Kubali kufundishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kufundishwa na Mungu. Kubali kufundishwa na Mungu. Hicho ni kichwa cha ujumbe wetu wa leo. Tutakwenda kuona jinsi ambavyo Mungu anatufundisha sisi watoto wake. Lakini kabla ya kwenda kuona jinsi ambavyo Mungu anatufundisha sisi, tutatangulia kuona namna ambavyo Mungu anafundisha viumbe vyake na anavyofundisha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo ambalo napaswa ulifahamu, kwa sababu lazima tumuelewe Mungu katika upana wake, sio katika ufinyu ambao pengine tunao ndani ya mioyo yetu. Unajua Mungu kaumba viumbe mbalimbali, kumwachia mwanadamu kaumba viumbe vingine kama mbwa, kama kuku, kama hata sisimizi. Haleluya. Na vile vile pia kaumba wanadamu wa kila namna. Haleluya. Lakini hawa wanadamu au hivi viumbe, kila kiumbe kina mfumo wake wa maisha. Sisi wote tumewekwa hapa duniani. Wewe uko duniani unaishi, simba yuko duniani anaishi, kobe yuko duniani anaishi, lakini mfumo wa kwako wewe wa kuishi haufanani na mfumo wa kiumbe kingine cha Mungu kuishi hapa duniani. Maana yake ni kwamba ukienda kuingia katika mfumo mwingine kuishi, utashindwa kuishi hapa duniani. Ukikaa katika mfumo wako, utaweza kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mwanadamu akitaka kuishi kama mbwa anavyoishi vile, atakufa. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio mfumo wa maisha yake huko vile. Sisi tuna mfumo wa maisha yetu, wanyama na mfumo wa maisha yao. Sasa katika mifumo ya maisha ambayo ipo kwa kila kiumbe cha Mungu, Mungu huwa anawafundisha hao viumbe namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawafundisha namna ya kuishi. Kwa mfano, kabla kuangalia viumbe vingine, tuangalie mwanadamu. Mwanadamu wa kawaida yote yule ambaye kazaliwa hapa duniani ameumbwa, lakini Mungu kamwekea mfumo, lakini huo mfumo haufanyi au hautimizi kwa akili zake mwenyewe au kwa kutaka kwake mwenyewe, bali ni Mungu anamfundisha kuishi katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie mfano mmoja kwenye Biblia, alafu tutaenda kuangalia jinsi Mungu anavyozungumza na kutufundisha sisi. Hebu fungua kile kitabu cha Isaya. Kama una Biblia, fungua kile kitabu cha Isaya sura ile 28. Kuna maandiko nataka tuyasome pale. Isaya sura ile 28 mstari ule wa 24. Isaya sura 28 na ule mstari wa 24. Kuna maneno ambayo Mungu anazungumza pale kuhusiana na mwanadamu na mfumo wake. Amen. Alafu anaeleza jinsi ambavyo huo mfumo anavyoweza kutimiliza kwa namna gani. Sikiliza maneno, nitafafanua. Kitabu hicho cha Isaya ni kitabu cha kinabii. Wakati mwingine kinaweza kikatumia lugha ambayo ni ngumu kidogo kuielewa, lakini nitajaribu kueleza kwa mfano ulio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma pale kuanzia ule mstari wa 24, angalia neno la Mungu linavyosema. Mungu anasema sasa, je, mwenye kulima alima daima ili apande? Afunua daima madongoa ya nchi yake na kuyavunja? Akisha kulainisha uso wa nchi yake, je, hamwagi huko na huko kunde na kutupatupa jira na kuitia ngano safu safu na shairi mahali pake palipochaguliwa na kusemethi karibu na mipaka yake? Hapa Mungu anajaribu kumweleza mwanadamu ambaye ni mkulima jinsi ambavyo anavyotaka kupata chakula chake. Anaanza kumweleza kwamba anapokwenda huko na mbegu zake, anaanza kulimalima ardhi, anaanza kutupa hizo mbegu za shairi na hizo mbegu za kusemethi. Kusemesi ni mbegu ambazo zinafanana na ngano.
Sasa naendelea kusema mstari wa 26. Angalia mstari wa 26 sasa unaposema, kwa maana Mungu wake anamwagiza vizuri na kumfundisha. Pigia mstari hilo neno, tutalirudia. Kwa maana Mungu wake anamwagiza vizuri na kumfundisha. Kwa maana kunde zile hazipurwi kwa chombo kikali, wala gurudumu la gari halipitishwi huko na huko juu ya jira ile, bali kunde zile hupurwa kwa fimbo na jira ile kwa ufito. Tuendelee kusoma. Ngano ya mkate husagwa, kwa maana haipuri siku zote bila kukoma, maanake kukomaa. Na ingawa gurudumu la gari lake na farasi wake haitawanya ngano ile, huitawanya ngano ile, haisagi. Hayo nayo yatoka kwa Bwana majeshi, mwenye shauri la ajabu, apitaye wote kwa hekima yake. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ni Isaya anaonyeshwa uwezo wa Mungu ulioko katika mwanadamu yoyote. Hapa anamweleza mkulima. Sasa tutumie tu lugha rahisi, tusitumie lugha iliyotumika hapa, lugha ambayo ni uhalisia ambayo sisi tunayo, lugha ambayo tunayo sisi wote. Tunajua siku zote mwanadamu ili aweze kupata chakula, si ndio? Hawezi kukaa na mbegu zake mkononi au ziko kwenye kopo, alafu yuko ndani, alafu anasubiria zile mbegu zijizalishe apate mahindi mengine mengi aende kusaga unga ale. Hilo jambo haliwezekani, si ndio? Lakini utaona mwanadamu kapewa ujuzi na utashi na ufahamu, ambapo utamwona ili apate chakula anajua namna ya kufanya. Atatoka na zile mbegu, ataenda katika shamba lake. Atakapofika katika shamba lake, kabla ya kutupa zile mbegu, ataliandaa shamba. Si ni kweli jamani? Wangapi ni wakulima hapa? Shehe kulima. Naona ni wengi, si ndio? Kabla ya kwenda kupanda mbegu zako za mahindi, utaliandaa shamba. Ukisha liandaa shamba lako, ndio utakuja kuweka zile mbegu baada ya kulima. Ukishaziweka zile mbegu, utasubiria zinyeshe mvua au uzimwagilie, si ndio? Baadaye ukishamaliza, utaona zinaanza kuchipuka kutoka ardhini. Zikishachipuka utaona ni mche unaanza kutokea, utaona ule mche unakuwa, lakini utagundua bado sijapata kile ninachokitafuta. Hatua itakayofuata ni wewe kufanyaje? Kupalilia, kwa sababu utaona na magugu yanaanza kutokea katika ule mche wako. Utaanza kupalilia ule mche wako, alafu baada ya kupalilia lile hindi litakuwa, ikishamaliza kukua litatoa masuke yale, baadaye litatoa mwindi. Alafu ule mwindi utakuja kuvuna ukiwa bado mbichi, utaenda kuweka ukauke. Ukishakauka utaanza kupukuchua. Ukishapukuchua unakuwa umepata mbegu nyingi kama zile za mwanzo. Baada hapo unachukua zile mbegu unapeleka mashine kusaga. Ukishasaga unapata unga, tayari umepata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akili za kibinadamu zinakufundisha au zinakwambia kwamba ni wewe umefanya vile. Amen. Au ni wewe umefanya kwa ufahamu wako na kwa akili zako. Lakini maandiko yanatuambia hapa mstari wa 26 unasema kwa maana Mungu wake anamwagiza vizuri. Maana yake ni kwamba huyo mtu anajiona kwamba anaenda kufanya jambo fulani, lakini hajui kwamba ni Mungu ndiye anayemwagiza. Lakini sio tu Mungu anamwagiza, anasema na kumfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kufanyaje? Na kumfundisha. Kwa hiyo ili mtu aweze kuishi, ana mfumo wake wa kufundishwa na Mungu, na huo mfumo akifundishwi kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bali kile kiumbe husika kimewekewa mfumo wake wa namna ya kuishi na kuenenda. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ndio maana utaona mwanadamu kile kitu tunachoita ufahamu, ule ufahamu sio cha kwako wewe, ule ni ufahamu ni kitu ambacho Mungu kakiweka ndani. Yaani kuna wale watu wanaotumia kompyuta, yaani wanakwambia ile kompyuta imefomatiwa, imeshawekewa program ambayo hiyo program inafanya kile chombo kiweze kwenda kwa jinsi yule mtu alivyokiprogram. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu unapomwona na hizi akili zake anatoka na kwenda kufanya jambo fulani ili apate kitu fulani, Huyo mwanadamu sio akili yake, ni Mungu anamfundisha na anamuelekeza na anamuongoza. Hilo jambo hawezi kwenda kufanya kuku. Kuku ili apate chakula, Mungu kamfundisha njia yake ya kupata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mbwa ili apate chakula, Mungu kamfundisha njia yake ya kupata chakula. Mbwa mwitu ili apate chakula, Mungu kamfundisha njia yake. Kwa mfano, ukienda porini utaona mbwa wanaitwa mbwa mwitu. Mbwa huwezi kumkuta yuko peke yake moja moja, huwezi kumkuta. Utakuta wako kundi, wanatembea kundi, mbwa kama 10, sio chini ya 10, hata 20 au 30, wanatembea kundi. Kwa sasa kutembea kwa kundi, wanajua ni kwa nini wanafanya vile. Ni kwa sababu waweze kupata chakula chao kirahisi, kwa sababu wale mbwa ni viumbe ambavyo havina nguvu sana kama simba. Simba mmoja tu anaweza kupambana na nyati akamwangusha, lakini mbwa mwitu hawezi hata kumwangusha labda pundamilia au tuseme hata swala wale wakubwa, kudu, hawezi kuangusha. Kwa kitu wanachofanya, wanajikusanya makundi. Kishajikusanya makundi, wanaenda kutafuta mawindo yao. Alafu wakikuta mnyama yuko hapo, wanamzingira. Kisha mzingira, kila mbwa anaenda kumnyofua sehemu yake. Kwa hiyo kula kwao sio kwanza kumuua kama simba anaua, alafu ndo aanze kula nyama taratibu. Wenyewe kula kwao sio kwa kuua, kwa sababu hawana nguvu ya kuua. Kwa hiyo kisha mzingira yule mnyama, wanaanza kumnyofua. Mmoja anakuja kunyofua huku, wakati anageuka yule mnyama huku, mwingine ananyofua huku, anageuka mwingine ananyofua, mpaka mwisho wa siku yule mnyama anakufa. Wanaendelea kula chakula chao pale bila shida. Sasa wenyewe wale wanyama ukiangalia, unaweza kudhani ni kwa akili zao wanafanya vile, lakini ni Mungu ndio anaofundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mwanadamu au sio wenyewe kwa akili zao. Wanyama kwa kawaida hawana akili, si ni kweli? Hawana akili. Wanyama hawana akili. Mnyama yote unayemjua, unayemfahamu, hana akili ile ya kama mwanadamu. Lakini kuna mambo ambayo wanyama wanafanya, unasema hii akili wametolea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja juzi juzi tulikuwa tuna tafakari na ndugu zangu hapo watumishi, tunasema kuku kazaliwa, umemtoa huko kijijini ukaja ukamweka kwenye banda lako, hajaona kuku wengine jinsi wanavyoenenda, lakini utashangaa kipindi kinafika anataga mayai. Akishataga mayai, hakuna mtu anayemfundisha na kumwambia hebu kuna namna fulani katamia mayai kitoke kifaranga. Utaona tu wakati umefika anakusanya mayai, alafu anaenda kukaa juu ya yale mayai. Kuku ni mnyama ambaye ni mlako, ambaye kila saa anakula kula. Yaani kama umesha kufuga kuku, hiyo ni mchana ni usiku. Kuku kama umeweka taa kwenye banda, ukiweka chakula atakuwa anakula kula hapo. Mchana anakula kula. Lakini ikifika wakati ambapo anataka kwenda kupata watoto, utaona anafunga siku karibia 30. Alafu na mayai yake hapo anakusanya, anaweka hapa chini. Alafu ukimsogelea anakudonoa. Haleluya. Sasa unajiuliza hii akili anaitolea wapi ndege huyu? Ufahamu au maarifa anatolea wapi? Ambapo wewe mwenyewe mwanadamu kutafakari, unasema hichi kiumbe kina akili sana. Nani aliyefundisha kwamba unapaswa uweke ulikusanye joto? Ukichelewa kidogo tu, joto likiisha, yale mayai yanakuwa visa. Ndio maana akizidiwa njaa, akikaa kama siku 5 hajala, anatoroka mara moja, anaenda na kula tu kusapoti maisha, sio kushiba. Kwa anakimbia, anaenda anatafuta vitu vyake anavyovijua kule. Akawii, yani anatumia muda vizuri. Yaani amaliza hata dakika 5 10, anarudi kwenye mayai pale pale. Hatoki, njaa inampiga, anakonda, lakini kana kwamba alishai kuona kwamba kuna kifaranga kinaenda kutokea, lakini hajawahi. Yani wewe umemchukua kijijini umemweka huko, hajawahi. Sasa unajiuliza akili anaitolea wapi? Haleluya.
Amen.
Zinafika siku 30, kifaranga kinaweza kutoka kwenye yai kimoja, anakiona, afu ondoki pale, anasubiria tena, kuna vingine vipo, anasubiria tena siku ya pili, siku ya tatu. Akisharidhishwa sasa, akiona vifaranga vimetokea sasa, anatoka pale, anaenda kuvitafutia vyakula vifaranga vyake. Nani anamfundisha jinsi ya kuvitafutia vyakula vile vifaranga? Anavilisha yeye. Hali yule kuku ambaye ni mlako, wakati ashafuga kuku, kuku kiweka kwenye banda kitu kama nyama Akikamata mmoja hivi, itaanza kugombaniwa, ni wa binafsi. Lakini pale utamwona yule kuku na vifaranga vyake anavijali kweli kweli. Yeye ali anavipa chakula, alafu ikifika jioni anavikumbatia, anavificha. Mwewe akipita anapiga kelele, vifaranga vinakimbia kwenye mbao, na akisogelea anapambana na yule mwewe. Akili zote unajiuliza anatolea wapi kiumbe kama huyu? Wewe unaweza kusema ah, ndio hivyo ilivyo. Ndio hichi kitu ambacho tunakiona kwa mwanadamu. Mungu anamfundisha namna ya kuishi, namna ya kuzaliana, namna ya kuenenda, namna ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wake kaikiwa huo, ni Mungu ndiye anayefundisha. Ukifunguliwa, ukionyesha picha katika ulimwengu wa roho, utaona Mungu anamwambia sasa wakati umefika, nenda kalalia yale mayai, ukishalalia yale mayai, subiri, kaa hapo, subiri ile joto lipatikane, subiri siku 30, utaona Mungu anamfundisha kabisa na kumwelekeza. Kwa hiyo hii ndio kanuni ambayo Mungu kaiweka kwa viumbe vyake. Sisi tunafundishwa na Mungu pasipo hata sisi kujua. Unaona mifumo iliyoko duniani sasa hivi. Serikali unavyoona imekaa, huu mfumo umekaa, sisi wanadamu tunavyoishi ustaarabu kama huu. Unasema sisi wanadamu tumefanya, hakuna. Mungu atufundisha kuwa hivi. Kasema sasa mwanadamu hautaishi kama sisimizi huko chini ardhini, wewe utaishi kama mwanadamu, wewe utaishi kama ndege. Ndege akitaka kusafiri atapaa hewani. Sasa wewe nakufundisha namna kupaa hewani. Hapo ndo anapa akili ya kugundua na kuvumbua. Anafundisha ili kwamba hichi kitu kipae lazima kifanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwanadamu anaona kama akili imeingia kwenye akili au ufahamu wake, anasema nimegundua. Kumbe hujagundua chochote. Ni Mungu kakaa hapo masikio yako anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote mazuri unaoona katika dunia, yote ambayo yanatufaa sisi, ambayo yanakaa kutusaidia sisi, ni kwa sababu tumefundishwa na nani? Na Mungu. Na tafakari tena kama nyuki. Hawa wadudu tunawafahamu, si ndio? Hawa wadudu wanapotengeneza asali, ndugu yangu, huo ujuzi wa kutengeneza asali, hata mwanadamu sijui kama anaweza kutengeneza kitu kitamu vile. Japokuwa tuna teknolojia kubwa, lakini kutengeneza kitu kitamu zaidi ya asali, sijui kama tunaweza. Wale wadudu sio kitendo tu cha kwenda kutafuta maji ya mua chenye utamtamu na kwenda kuweka tu kwenye ile mzinga wao. Wale wadudu wanataabika sana. Tone moja la asali linatengenezwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu wako wengi. Wanaweza yani kwa siku wanaweza kutengeneza matone hata mawili au matatu tu ya asali au matano ya asali kwenye mzinga mmoja. Na nyuki anaweza kasafiri, wanakuambia kilomita 5 kwenda kutafuta vimelea mbalimbali ili kutengeneza asali. Kwa hiyo kama yuko hapa Tegeta kilomita 5 na hisi unakaribia kule Mwenge, mzinga uko hapa, anakwenda mpaka kule, anaenda kwenye miti fulani, anaenda kule, akikuta mti fulani huko hivi huu unafaa, anaenda anachukua vile vimelea anaviweka kwenye miguu yake. Ile miguu ya nyuki ukiona utaona kama ina mipana mipana fulani na ina vinywele nywele, pale ndo anaenda kuhifadhi hivyo vimelea. Anatoka hapo anaenda tena kwenye ua fulani, anakuta kimelea kingine, anachukua na kihifadhi, anakihifadhi, anakihifadhi. Alafu anafunga safari kutoka kule, anarudi na mzigo wake kwenye mzinga. Anakutana na nyuki wengine wameleta vimelea tofauti tofauti, alafu anavikusanya vile vimelea. Vile vimelea vikikusanywa ndio vinatengeneza kitu kinachoitwa asali. Haleluya. Sasa mpaka wenyewe wanajua kinaenda kutokea asali. Kuna kitu ambacho kinatendeka ambacho wewe hukijui. Ni Mungu anawafundisha hayo mambo. Amen. Kwa sisi tunafundishwa, kuku anafundishwa, hata sisimizi anafundishwa, hata mtu anafundishwa. Unaona kichuguu kimetokea pale, usione wajinga wale. Ndio mfumo wao kuishi. Ukitaka kuishi kama sisi wanakufa, na sisi tukitaka kuishi kama wale tutakufa. Leo huwezi kuishi kama vile kunguru anavyoishi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alisema tunatafakari kunguru. Anatuonyesha jinsi gani anavyowatunza kunguru wake. Lakini ukiishi kama kunguru vile vile utakufa. Kunguru anaweza kukaa hapa, hata panya yuko hapo kwake kama pilau. Lakini wewe ukikaa hapo ukiona mzogo huwezi kula, si ndio? Kwa Mungu akuwekea mfumo wako wewe upike chakula ule ili uweze kuishi. Haleluya. Umefundishwa njia yako, kunguru kafundishwa njia yake, lakini wote mkimtumainia Mungu, Mungu atawapa wepesi katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa nilikuwa nataka tuweke msingi kama huu ili tujue tabia ya Mungu ya kufundisha. Hapa tumeona anafundisha viumbe vyake. Tumesema viumbe ni viumbe pamoja na wanadamu wote, anatufundisha Mungu peke yake. Lakini sasa tunarudi katika Upande wa rohoni. Amen. Unapozaliwa mara ya pili, unapokuwa kiumbe kipya, maana yake ni kwamba unabadilishwa mfumo wa maisha na desturi ya maisha. Unaenda kuwa mtu mwingine, unaenda kuwa mshirika wa kimbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa kimbinguni, maana yake ni kwamba upo duniani, lakini unafundishwa mfumo wako mwingine wa kuishi na kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hapa tunapaswa tufahamu. Unajua watu wengi wakisikia Roho Mtakatifu wanaposema Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwatia katika kweli yote, wanakimbilia moja kwa moja kusubiria Roho Mtakatifu akae siku moja kuwafundisha ndani ya mioyo yao na kuambia sasa toka hapa nenda pale, nenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfumo mwingine ambao Mungu anatufundisha sisi wana wa Mungu tunapozaliwa mara ya pili, na hiyo watu wengi hawatambui. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile watu wasiweza kutambua Mungu anapotufundisha kila siku katika maisha yetu, kila siku katika maisha yetu. Vile vile unapozaliwa mara ya pili, unapokuwa kiumbe kipya, wewe sio tena mwanadamu wa tabia asili, wewe ni mwanadamu wa tabia za kiungu, tabia za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa, kuanzia wakati kuzaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba umemwamini Yesu Kristo, umetubu dhambi zako, umepokea Roho Mtakatifu, umebatizwa na unaendelea katika ukamilifu. Hapo Mungu anaanza kuchukua jukumu la kuanza kukufundisha kwa namna nyingine tofauti ambayo haukuwa nayo huko nyuma katika maisha ya kibinadamu au katika maisha ya dunia. Amen. Na hapa lazima tujifunze ni jinsi gani Mungu anatufundisha. Hebu fungua kile kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 44. Yohana sura ya 6 ule mstari wa 44. Angalia Bwana Yesu anasema nini pale. Nitasoma na ule mstari wa 45 sababu ndio kiini mstari wa 45. Lakini tukianzia mstari wa 44 nasema, Yesu anasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa angalia mstari wa 45 inasema, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Haleluya. Anasema na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kuzaliwa mara pili, Roho Mtakatifu anakuja juu yako, saa hiyo hiyo anakufundisha jambo lingine. Anaanza kuweka format nyingine ya maisha yako. Anaanza kuweka mfumo mwingine katika ufahamu wako, ambao mfumo utalazimika tu kufuata. Ndio maana kwa nini ukiangalia watu ambao wamezaliwa mara pili, watu waliokoka kweli kweli, yuko hapa Tanzania, ukienda Ulaya utaona na tabia kama za yule yule aliko Tanzania. Haleluya. Ukitoka kanisa hili ukaenda kanisa lingine, utaona kuna tabia zile zile ambazo yule Mkristo alikuwa nazo huku kule anazo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kuna tabia zinafanana kabisa. Sasa unajiuliza hizi tabia zimetoka wapi? Inakuwaje huko hivi? Nao watu hawajawahi kukutana, hawajawahi kuonana. Mwanadamu yuko hapa, utaona hajafundishwa mfumo fulani labda kulima, lakini ukienda huko chini utakuta analima, ukienda kule utakuta, ukiona huko utaona na akili, kule wana akili, kule wana akili, kila mahali utaona wanadamu wana tabia zile zile, na hizo tabia wanafundishwa na Mungu. Kama vile tunavyosema mnyama kama kuku, utaona hapa na tabia hiyo hiyo, ukienda kule utaona na tabia hiyo, ukienda kule na tabia hiyo hiyo. Sasa hizo tabia ndio hizo ambazo tunasema wanafundishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi lazima tuzifahamu na lazima uzipe nafasi katika maisha yako, kwa sababu Wakristo wengi tunafundishwa na Mungu, lakini tunapuuzia au hatutilii maanani kile ambacho Mungu anataka kutufundisha sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda kutazama mambo makuu manne ambayo ukiwa kama Mkristo utaenda kufundishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo utafundishwa, ambalo wewe sio utamuomba, bali yeye mwenyewe atakufundisha ndani ya moyo wako, ni kulitia jina la Bwana. Kulitia jina la Bwana. Haleluya. Kulitia jina la Bwana Ni jambo ambalo Roho Mtakatifu atakuwekea ndani yako kama umeokoka au umezaliwa mara pili kweli kweli. Hebu tufungue kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 26. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26 inazungumzia habari za Ibrahim, habari za Adam na uzao wake wote. Utakumbuka Adam alizaa watoto wawili. Wa kwanza alikuwa Kaini, si ndio? Wa pili akawa ni Habili. Lakini tunaona baadaye Kaini alikuja kuwa muasi. Uasi gani alifanya? Tutakuja kuona hapa. Alimuua ndugu yake, si ndio? Baadaye Mungu akampa Adam mtoto mwingine sehemu ya Habili aliyeitwa Seti. Seti akazaa tena watoto. Kwa hiyo kipindi kile watu walikuwa wanaishi muda mrefu sana. Mtu alikuwa anaishi miaka 800, 900. Kwa hiyo wakati ambapo Seti yuko duniani, Adam alikuwepo na watoto wengine wa Adam pia walikuwepo, kwa sababu maandiko yanasema Adam alizaa watoto wengine wa kike na kiume. Kwa hiyo kwa miaka labda 700 au 800 duniani kulikuwa kuna watu wengi, na bado Adam yupo, Seti yupo na watoto wengine walikuwepo. Kwa hiyo dunia tunaweza kusema ilikuwa na watu wengi sana. Lakini angalia kitu gani kilitokea katikati ya hizi zao mbili. Uzao wa kwanza ulikuwa ni uzao wa Kaini na uzao wa pili ulikuwa ni uzao wa nani? Wa Seti, wa Adam kupitia Seti. Hawa zilikuwa ni zao mbili tofauti kabisa. Lakini angalia kitu gani kilitokea kwa uzao wa Seti. Soma pale mstari wa 26. Utaona, tuanze mstari wa 25. Utaona inasema Adam akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti. Maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Mstari wa 26. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Haleluya. Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Lakini ukiangalia uzao wa Kaini, angalia ule mstari wa 16 pale, sura ya hapo mstari wa 16. Angalia Kaini, maandiko yanavyosema baada ya kumuua ndugu yake. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Yeye Kaini alitoka mbele uso wa Bwana. Kutoka mbele uso wa Bwana sio kutoka uweponi mwa Mungu. Maana watu wanadhani pale Mungu alipomlaani Kaini, Kaini akatoka pale ndio kutoka mbele uso wa Bwana. Hapana, kutoka mbele uso wa Bwana kunakozungumziwa hapa ni kumwacha Mungu. Kwa Kaini akaachana na mambo ya Mungu, akaendelea na mambo mengine. Angalia mambo alikuwa anaendelea kuyafanya Kaini, ambayo ndio yale pia Mungu anafundisha wanadamu wote. Mstari ule wa 17 anasema Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Angalia mstari wa 19, Lameki akajitolea wake wawili, jina la kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali. Huyo ndiye, angalia mstari unaosema, huyo ndiye baba yao wakaao katika hema ya kufuga hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali. Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubali Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Tuishie labda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona Kaini? Ye Kaini aliendelea kuwa mtu ambaye anajishughulisha na masuala ya uvumbuzi na utafutaji na mambo kama hayo. Lakini na uzao wake wote, kwa sababu alitoka mbele uso wa Bwana, yeye mambo na Mungu alikuwa hana baada hapo. Lakini uzao mwingine ambao ulikuwa ni wa Seti kwa kupitia wa Adam kupitia Seti, waliona kuna kitu hakiko sawa. Haleluya. Waliona kuna kitu kiko ndani ya moyo yao. Kuna gap liko katika mioyo yao, wanahitaji kulijaza. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kufanyaje? Kulijaza. Wanaona bado maisha hayajakamilika, tukiwa watu wa kawaida, tukiwa watu tu wa kwenda kuwa wakulima, wa kuwa wafugaji, wa kwenda kufua shaba, wa kwenda kujenga miji. Wakaona pana, bado kuna kitu kiko ndani yetu. Hicho kitu wenyewe pengine waliona ni kwa akili zao, lakini kumbe Mungu alikiweka ndani yao, na kitu chenyewe kilikuwa ndio hichi.
Kuliitia jina la Bwana. Kwa akasema hapa hapana. Huyu Mungu sasa yuko wapi? Mbona tumuoni Mungu? Wakaona maisha yamebadilika, sio kama zamani. Zamani ilikuwa ukikaa pale bustanini tunamuona, tulisikia baba yetu anasema Mungu anashuka anazungumza na sisi. Tulikuwa tukifanya tu, tukiomba tu kidogo Mungu anatujibu. Lakini sasa mbona tumeona kama kuna ukame? Mbona tunaona kama tuwezi kuishi hapo, endelea katika maisha hivi hivi? Tuendelee kupanda, tuendelee kujenga, sawa, ni vitu vizuri. Lakini mbona bado kuna kitu ndani ya mioyo yetu? Hiyo ilikuwa ni tabia ya watu ambao ni uzao wa Mungu. Haleluya. Wakaanza kuliita jina la Bwana. Yule katoka uweponi mwa Bwana, lakini hawa wanaanza kuliita jina la Bwana. Ndio hapo sasa ikaanza mifumo ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zikaanza kipindi hichi cha Seti. Wakasema pale tukusanye, tujikusanye, tuanze kutafuta namna ya kumtafuta Mungu wetu, kuliita jina la Bwana. Tumtafute Mungu wetu, tutampataje Mungu wetu? Wakaenda na sadaka zao, wakaenda na nyimbo zao za kusifu, wakaenda na nyimbo zao za kuabudu, wakaanza kupiga magoti kuomba, ili wafanyaje? Wamtafute Mungu muumba mbingu na nchi. Na baadaye kweli wakaanza kumuona, ile hali ikaanza kujazwa ndani ya mioyo yao. Ukiangalia watu waliendelea hivi, Seti pamoja na uzao wake, utaona pia Henok ambaye alikuja kutwaliwa na Mungu, alikuwa ni mtu ambaye alimpendeza Mungu, akaenda na Mungu. Utamwona Nuhu, utaona nuru zao wote ambao walikuwa wanapita hapo, wote walikuwa ni watu ambao wanaliita jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hiyo hali ya kumtafuta Mungu, hiyo hali ya kumpenda Mungu, kutafuta, kuliita jina la Bwana ni yale ambayo Mungu aliweka katika mioyo yao wenyewe, wakujua uzao wa Mungu ulikuwa na tabia hiyo. Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba na wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, umekuwa kiumbe kipya, fahamu kabisa hapa duniani kuna zao mbili kuu. Haleluya. Ukiona pale Bwana Yesu anasema enyi kizazi cha nyoka. Fahamu kizazi cha nyoka ni kizazi gani? Kizazi cha nyoka kilikuwa ni kile kizazi cha Kaini ambacho kilimwacha Mungu na kumsahau Mungu moja kwa moja, wala kilikuwa kina muda na Mungu. Yaani anakuwa pia ufunuo, anaambia kizazi cha nyoka, mtaikimbiaje hukumu iliyoko mbele yenu? Kizazi cha nyoka, kizazi cha Kaini ni kizazi ambacho kilikuwa kimejitosheleza kwa kila kitu. Hakina format nyingine ndani yao ya kuliita jina la Mungu, kumtafuta Mungu. Hakina hiyo format. Lakini kile kizazi cha Mungu ambacho kilikuwa kingine, kilikuwa kinamuita Mungu, kinamtafuta Mungu, kinamsubiria Mungu. Kwa sasa hivi duniani tunavyoishi leo hii, usishangae kuona kuna watu ambao hata kuwepo ibadani hapa miaka 30 au miaka 40 haoni shida, kutokuwepo haoni shida. Mtu ambaye hata kusali kwake haoni shida. Mtu ambaye hata kwenda kuomba, kusoma neno kwake haoni shida. Hao watu wapo. Haleluya. Na kwanza hata waamini Mungu. Nenda sasa hivi hizo nchi za Ulaya huko, ambao ushaenda huko wanaelewa vizuri. Na kama hujaenda pia hata TV zinakuonyesha. Hizo nchi za Ulaya huko. Sasa hivi kuna sehemu ukienda kutaja neno Mungu wenyewe wanakushangaa. Wanakuambia umerukwa na akili wewe. Bado unaamini hayo mambo? Hadithi za wazee, bado unaziamini hizo hadithi za mababu? Unaamini kweli Mungu? Wanakushangaa. Alafu ukiangalia wale watu, Mungu bado anawafundisha jinsi walivyo smart. Ni wagunduzi wazuri sana na wana akili nyingi na wana mafanikio makubwa sana. Kama huyu Kaini huyu alivyokuwa. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 maandiko yanasema ndio watu walikuwa hodari enzi hizo. Walikuwa ni watu wenye hekima na akili nyingi. Mungu hakuwanyima kuwafundisha mambo ya duniani. Hata walifundishwa. Lakini ile kule kufundishwa na Mungu kuko wapi? Hakuko ndani yao. Kumcha Mungu kuko wapi? Hakuko ndani yao. Kumtafuta Mungu kuko wapi? Hakuko ndani yao. Kama sasa hivi utaenda huko utafurahia, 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 utafurahia kwenda huko ndio utafanya hivi. Lakini kuangalia wale watu asilimia ndogo sana kuna Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu tuko huko Afrika. Tena mshukuru Mungu sana. Unaweza ukasema leo naamka nisali, kuna mikesha, kuna mifungo, kuna maombi. Kuanzia tu huko kumwambia mtu twende kuna mikesha, unashangaa mbega mkesha ndio nini? Hata huyo mtu unamtafuta fanyeni mkesha kumpata, utamtafuta sana. Kuna semina, kuna mikutano injili, unapita huko unasikia watu wanahubiri barabarani kwenye magari. Huko hakuna hicho kitu. Hakuna kabisa. Na hata watu wanahubiri kule hamna mtu hata anawasikiliza. Kila mmoja anaendelea na mambo yake. Sasa ni vitu ambavyo vipo hata hapa, sio kule, hata hapa vitu hivyo vipo. Kuna watu ambao wao na Mungu hakuna hicho kitu ndani yao.
Hao watu ni watu wa dunia hii tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawajafundishwa kuliita jina la Mungu. Kwa hiyo wewe kama umezaliwa mara ya pili, fahamu kabisa Roho Mtakatifu atapanda hichi kitu, atakufundisha ndani yako kuliita jina la Mungu ili uweze kuishi hapa duniani. Huwezi kuishi katika maisha ya Ukristo kama sio mtu wa kuliita jina la Bwana. Kuliita jina la Bwana ndio hiyo vitu kama hivyo, maombi. Haleluya. Kiu ya kupenda kuomba ndani yako, kiu ya kupenda kuomba Mungu anaweka kwa kila mwaminio. Ukiokoka Mungu ataweka kiu ndani yako, unless hujaokoka. Na usipoomba utaona mambo hayaendi. Haleluya. Utaona kabisa mambo kama umeokoka, usipoomba utaona mambo hayaendi. Sababu format yako imebadilishwa. Uishi tena kibinadamu. Wale wengine wanaweza kuenenda pasipo kuomba, Mungu kawaacha, lakini wewe ambaye ni candidate wa mbinguni, huwezi kuishi pasipo maombi. Huwezi kupata ile connection network na Mungu wako ili Mungu atembee na wewe pasipo maombi. Kwa hiyo utaona hapo ndo unalazimika sasa kulitia jina la Bwana, kupenda kuomba mara kwa mara, kupenda kuomba mara kwa mara. Kwa hiyo kuomba ni desturi inapaswa hiyo ya kila Mkristo kila siku. Kuomba ni kila siku na kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Asikudanganye mtu, hakuna maisha ya wokovu ambao unaweza kusimama pasipo maombi. Hakuna. Utakuwa unajidanganya, utakuwa ni mtu wa mwilini tu, utaenenda kwa namna ya kimwili. Ule Ukristo wa kimadhehebu, mtu anakwambia wewe nenda tu Jumapili kanisani, zingatia ile sala, alafu kishamaliza ile sala, basi urudi nyumbani, tayari wewe ni Mkristo. Huo sio Ukristo. Hakuna Mungu hapo, wala huwezi kupata kuona Mungu akitembea na wewe katika maisha yako. Hakuna Ukristo wa namna hiyo. Ukristo wa kupenda kula chakula cha uzima, neno la Mungu, ndio kulitia jina la Bwana. Unapenda kusoma neno la Mungu kila siku, unasema lazima niingize kitu kipya. Ndio maana Yesu anasema heri walio na njaa na kiu ya haki. Njaa hiyo na kiu hiyo inawekwa na Mungu, kama vile njaa ya duniani ya mwilini ilivyowekwa na Mungu. Penda kutafuta chakula. Ukizaliwa mara ya pili, utakiwa njaa. Ukikosa hiyo njaa, hujazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda neno la Mungu ni msingi mkubwa sana wa wewe kuendelea katika wokovu hapa duniani. Yaani kuishi kama mtakatifu duniani. Kuishi kama mtu ambaye unakwenda mbinguni, una mbingu mpya na nchi mpya inayokungojea kule. Ili uweze kuiona na kufikia ile, hapa lazima uwe na kiu ya kulitia jina la Bwana katika kusoma neno. Haleluya. Mifungo ni sehemu nyingine ya kulitia jina la Bwana, kutafuta uso wa Mungu. Kama Mkristo lazima uwe na desturi na tabia hiyo ya kupenda kufunga. Na Mungu atakushuhudia kabisa ndani ya moyo wako. Atakwambia, hapo unapoenenda hujafunga siku nyingi, hebu funga ujiweke vizuri katika roho. Unafundishwa na Mungu kufanya hivyo. Lakini mtu atakwambia mimi sijisikii kufanya hivyo. Hujisikii kwa sababu umemzimisha roho wa Mungu ndani yako. Lakini ukiwa na roho wa Mungu ndani yako atakukumbusha mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo umekumbushwa na hapo umefundishwa na Roho Mtakatifu. Unalitia jina la Bwana. Penda kuwa mtu wa kulitia jina la Bwana. Penda kuwa mtu unapopata nafasi, unapopata chance, hebu nenda uweponi mwa Mungu. Hebu omba. Ndio maana hatukomi kufanya ibada. Ndio maana ibada hazikomi usiku na mchana, ibada hazipaswi kukoma. Kumlilia Mungu, kumtafuta Mungu. Unaona kuna tatizo fulani, unaona hili tatizo siwezi kulitatua mwenyewe, hapa namhitaji Mungu. Hiyo hali ya kumhitaji Mungu ni Mungu anaiweka na kufundisha. Kwa hiyo isikilize ile sauti inayokufundisha, alafu kafanye, kwa sababu pasipo kufanya hivyo haiwezekani kupokea chochote. Ndio maana maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Tunaweza tukasema Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua. Mungu atanipa tu. Yeye Mungu anajua shida zangu, anajua mateso yangu, napitia hii hali, napitia shida. Ajeka mfumo huo kwa mtakatifu. Amen. Ukiwa kama mtakatifu usije ukasema hivyo. Usije ukarelax ukasema Mungu, Mungu wangu anajua, Mungu wangu anafahamu, oh huzuni, majaribu haya, Mungu wangu ataniepusha siku moja majaribu haya, alafu uombe. Hakuna hicho kitu. Haleluya. Hakuna hicho kitu. Watu ambao Mungu anaweza kusaidia ni watu ambao wameokoka huko. Hao ndio Mungu wakati mwingine anawarehemu tu kwa sababu wengi huruma zake. Lakini kashajua wewe umejua njia na wewe umejua kanuni ya kwako kwa kiroho kuenenda, alafu uombe, umekosea. Kwa lazima wewe ni muombaji ili upewe. Usipokuwa muombaji huwezi kupokea kile ambacho Mungu anataka kukupa. Unataka Mungu akuongeze kiroho, ni lazima uendelee kuomba sana sana, leo na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa, mpaka ipite kipindi fulani, anakuja kukupa baadaye. Haleluya. Lakini kinatangulia maombi, misingi ya kuomba, misingi ya kusoma neno, misingi ya kuliita jina la Bwana. Mwisho wa siku utakipata kile unachotafuta. Lakini ukirelax ukasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, inatosha, Hapo sahau Mungu kukupa chochote, japo kwa Mungu anaweza akakupa. Amen. Kwa nini Mungu ahubiri injili kwa kupitia jua? Wakati ile jua lingekaa kuna kutoa tu maneno, kila mtu angeokoka hapa, tungekuwa tuna relax. Alafu anatutumia sisi kuhubiri injili. Ni kanuni ambayo kajiwekea. Vile vile kanuni aliyojiwekea ni kwamba huwezi kupokea bila kuomba. Amen. Kila ombaye anapata, kila abishaye anafunguliwa, kila atafutaye ataona. Kubisha, kutafuta na kuomba ndio kuliita jina la Bwana. Kwa hiyo usikose wala usiache kuliita jina la Bwana kila siku, maana mkiwi yuko ndani yako. Ni sehemu ya maisha yako Kristo, wala usipuuzie hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu anakufundisha. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu anakufundisha unapozaliwa mara ya pili ni kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi kwa imani. Imani ni kitu cha ajabu sana. Fungua kile kitabu cha Ibrania sura 11 mstari wa 6. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 6. Waebrania sura 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anayefuata Mungu lazima aamini kwamba yupo na kwamba pia anawapa thawabu wale wanaofanyaje? Wanaomtafuta. Imani ni nini? Soma hapo juu anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Haleluya. Unajua mwanadamu wa tabia ya asili ana milango mitano ya fahamu. Mwanadamu yeyote ambaye bado hajaokoka ana milango mitano ya fahamu. In fact ana sita, lakini ule wa sita hufanyi kazi. Tunajua milango ya fahamu ni pua, domo, ambao ni ulimi, ngozi, masikio, macho. Tunafahamu kwamba ili kupata taarifa kinachoendelea hapo, tunasikia huko. Sijaona kitu gani kinaendelea kule, lakini masikio yangu yamenipa taarifa, nimeamini. Si ni kweli? Tayari imenipa taarifa ambayo sipo. Mtu akipika pilau hapo, nitajua imewekwa na viungo gani na gani. Lakini sijaona wewe mpishi wala sijasikia, lakini pua imenipa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Moto unawaka kule, sijafikia ule moto, lakini najua pale kuna hatari. Ngozi haijajua, pua haijanusa moto, sikio halijasikia, lakini jicho limeonyesha kule kuna hatari, siendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo milango ya ufahamu ni kutupa taarifa ambazo wakati mwingine ni ngumu kuzifahamu au kuzipata kwa namna ya kusogelea au kukutana na kitu chenyewe. Lakini sasa hii milango kuna mwingine wa sita ambao Mungu anauweka ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango huo ndio unaitwa imani. Amen. Imani ikishakaa ndani yako, Mungu akiweka ndani yako ile imani ya Kristo Yesu, na yenyewe inakupa taarifa ya uhakika mambo ambayo huwezi kuyaona kwa macho, huwezi kuona ukasikia, ukanusa, wala ukaona hata dalili zake, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho ambacho Mungu anakuja kukipanda ndani ya moyo wa kila mwaminio. Na hicho kikipotea ndani ya moyo wako, hata wokovu wako hauwezi kuendelea nao mbele. Sababu anakuambia pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Wewe unamuona Mungu? Unamuona? Nani alishamuona niambie ikoje? Unajua kumuona, si ndio? Lakini kwa nini sasa hivi uko hapa unamsikiliza au unamwabudu kana kwamba unamuona? Ni kitu kinachoitwa imani ambacho Mungu akiweka ndani yako ambacho wewe pengine ukijui. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Mungu anakufundisha wewe uishi kwa kupitia hicho. Na hicho kinakupa uhakika kabisa 100%, sio unabahatisha. Yaani unapomwabudu Mungu unajua kabisa hapa namwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaabudu hapo ni kama unamwabudu Mungu, unajua hapo unaabudu hewa. Bado hujawekewa imani ndani ya moyo wako. Lakini unapoabudu unaona kabisa nabungika na mwabudu Mungu kama vile yuko hapa namuona. Ni Mungu kaamua kuchagua njia ya kuzungumza na sisi, imani. Hajachagua njia nyingine yoyote. Angeweza kuja kila siku kushuka hapa na kuzungumza na sisi, kutokea na kutukumbatia na kutufundisha na nini na nini. Hakuna. Nasema wanadamu wangu sitaomba kama malaika. Malaika wenyewe nimeomba wataniona kila siku usiku na mchana. Lakini wanadamu wangu hawataniona, lakini wataniabudu mimi. Nimewachagulia wanione kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili jambo Mwanadamu wa tabia asili hana, ndio maana anaona kama Mungu hayupo. Anaona kama vile Mungu anisikii. Anaona kama vile Mungu anijali. Mungu yuko wapi? Ngoja nikafanye jambo fulani Mungu anione. Hana imani. Ukiwa na imani unamwona Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani itakusaidia nini? Imani itakusaidia kuishi hapa duniani kama mtakatifu, kama vile mwanadamu mwenye akili anaweza kuishi kwa kutumia akili zake duniani. Na vile vile kwa kutumia imani yako utaishi hapa duniani. Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake mwenyewe. Ukikosa imani utaweza kuishi maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ni lazima ujue namna gani ya kuichochea na kuiongeza ndani ya moyo wako. Ndio maana kumbe imani ndio kusikia neno la Mungu. Unapolisikia sana, unaposikia shuhuda, unaposikia neno, unaposoma neno, ile imani inaendelea kukua na kujengeka. Kwa hiyo unamuona Mungu live. Sasa hiyo imani itakusaidia wewe kwanza kuziona ahadi za Mungu ziko karibu na wewe. Ukiwa kama Mkristo tukiokoka, tunajua tumaini letu la kwanza ni kwenda mbinguni. Si ndio? Hatuna tumaini la kwanza ni kwenda mbinguni. Sasa tunaenda mbinguni, bado tuko hapa duniani. Alafu tunaomba tuishi maisha matakatifu. Utawezaje kuelekea kule mwisho? Au utawezaje kufikia kule mwisho wakati bado huoni jambo lolote katika mwili? Huoni chochote, unaambiwa tutafufuliwa. Lakini tunaona watu wanakufa, lakini hatujawahi kuona hata mmoja anafufuliwa. Labda tunamuona tena anapaa enda mbinguni, au tumuone Mungu anashuka. Alafu tunasema kuna siku tu tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni. Hakuna mtu aliyetoka huko akatupa ushuhuda, alikufa akafufuka tukaona. Lakini unaamini kwamba kile Mungu alichokisema ni hakika na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na imani kama hiyo, ndio maana hapa anasema na wote wamwendao Mungu waamini kwamba yupo na kwamba anawapa thawabu watu wamtafutao. Imani lazima ujue mbeleni mwako kuna thawabu ili kupe nguvu. Amen. Thawabu inakusogezea wewe kwamba ujue unawezaje kuishi hapa duniani. Kwa mfano, kwanza kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, yaani naona kumtumikia Mungu kama vile ni mzigo mzito sana. Na vile vile kufanya kazi ya Mungu kama vile ni mzigo mzito sana. Nikamwambia kwa nini? Yaani sijui, naona kama vile najilazimisha. Nikamwambia unajua kwa sababu gani unajilazimisha? Nikamwambia kwa sababu hujaona mwisho wa hicho kitu unachokifanya kitakuwa ni nini. Amen. Laiti ungeona mwisho hicho kitu kitakuwa ni nini, leo hii ungeona, ungepata hamasa ya kumtumikia. Na lulu nzuri. Alipoona ile lulu nzuri yenye thamani kubwa, hiyo ikampelekea yeye kuuza kila kitu. Asingeweza kuuza kila kitu kama asingeona ile lulu ni nzuri na thamani kubwa. Ufalme wa mbinguni hufanana na mtu aliye na hazina iliyositirika. Akauza kila kitu. Aliuza kila kitu kwa sababu aliona ile ni hazina kubwa. Nitaenda, nimeuza kila kitu lakini nitavipata mwisho wa siku. Haleluya. Nimeuza kila kitu nitavipata tu mwisho wa siku. Kwa ndivyo hivyo na maisha ya wokovu au maisha ya imani. Leo hii Mungu anakuambia ishi maisha matakatifu. Acha tabia fulani na mwenendo fulani, mavazi mabaya acha, dunia, anasa, pombe, vitu vyote acha. Unasema naona ni uzito kuviacha. Unaona ni uzito kwa sababu hujaona faida ambayo utaipata mwishoni baada ya kuacha hivyo vitu. Haleluya. Ukiona thawabu ile ikiwa na Mungu kule mbele, hey, utasema nilikuwa mbona nimekawia kuviacha hivi? Mbona nilikuwa naona uzito kumtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote ukiona kuna uzito fulani hata katika kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu, hebu angalia faida ambayo utakwenda kupata mwishoni. So hapa Mungu anaenda kuwapa thawabu wale wote wamtafutao kwa bidii, kwa imani. Mungu anaenda kukupa thawabu wale wote wamtafutao kwa bidii. Thawabu yako hata kama utaiona hapo, utakuja kuiona mbeleni. Ni thawabu kubwa sana. Na Yesu Kristo alishahidi kabisa kwenye maandiko, anasema hakuna mtu aliyeacha kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni asipate. Akasema katika dunia mara 100. Hata kwa mara 100 basi vione kwa duniani. Lakini hivyo navyo pia uvione, kwa sababu unataka leo hii uone hivi na hivi, uone kila kitu kinatokea sasa hivi, kila kitu kinatokea sasa hivi, kila kitu kinatokea sasa hivi. Hakuna kitu kinachopatikana pasipo kupanda na kusubiria uvune. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakusaidia wewe uweze kuishi na kuenenda katika maisha ya Kristo. Usiishi maisha yale ya kuona tu, maisha ya msisimko, maisha ya hisia. Ishi maisha ya imani. Haleluya. Maisha ya imani yanakupa uhakika kwamba kile cha mbeleni nitakifikia na nitakipata, na kweli kitakuja katika mkono wako endapo utasubiria na kungoja. Haleluya. Hebu tumsome Ibrahim, ni kwa nini aliweza kuishi yale maisha? Kwa nini alikuwa hata tayari kumtoa mtoto wake afe kwa ajili yake? Angalia pale hiyo Ibrania sura 11.
Angalia mstari wa 8 pale. Tujifunze haya mambo ili atusaidie, kwa sababu hili ni jambo ambalo Mungu anatufundisha sisi watoto wake. Wakristo wengi wamekufa kiroho, wameangamia kwa habari ya wokovu kwa sababu wamepoteza ile imani kwa Mungu. Waebrania sura 11 mstari wa 8 anasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapo papata kuwa urithi, akatoka asijue endako. Unatoka ujue unapokwenda. Lakini huyu mtu usimuone, usidhani alikuwa ni mjinga, kana kwamba hajui kitu gani anakitafuta. Haleluya. Ibrahim hakuwa mtu fulani wa kuambiwa tu atoka nenda, toka nenda. Hakunaga mtu wa namna hiyo. Haleluya. Ni mtu ambaye alikuwa na mahesabu mengi kichwani. Alijua nimetokewa na Mungu, alafu Mungu ananiambia nenda sehemu siyojua. Mungu siku zote, Mungu ananielezea mawazo yaliyo mema siku zote. Angalia anapoendelea kusema. Mstari wa 9. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akakaa katika ugenini, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Umeona hapo? Akaenda kakaa katika nchi ya ugeni. Anatoka katika nchi ambayo alikuwa ni mwenyeji. Ibrahim alikuwa ni tajiri tangu akiwa kule Uru Kaldayo. Na ile Uru Kaldayo ilikuwa ni nchi ya kwanza kutajiri, ndio ilikuwa inaitwa Babeli. Kwa alitoka Babeli akaenda akakaa kwenye nchi ya mawe na jangwa. Kwa sababu Israeli ilikuwa kipindi ni mawe na jangwa tu. Alafu anaenda kwa kama mgeni tu. Mtu kama wewe unaweza kumuona ni mjinga. Lakini kitu ambacho kilichomsukuma yeye kufanya vile ni kwa sababu alikuwa anaona mbele kuna nini. Mstari wa 10. Maana alikuwa akiutazamia mji. Umeona hapo? Akiutazamia mji wenye misingi. Alijua miji mingine ina misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Alikuwa anitazamia Yerusalemu mpya. Na Mungu akamwambia wewe utaenda kuwa baba wa mji huo. Mtu kama huyo ataachaje kujikana nafsi? Mstari wa 11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Mstari wa 14. Maana hawa wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haone haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kama Mkristo, tambua kabisa kwamba wewe unapaswa kuishi hapa duniani kwa imani, na kwamba unaishi kama msafiri, na Mungu ndiye atakuwekea hicho kitu katika moyo wako. Hauishi kama mwenyeji hapa, unaishi kama mpitaji, kama Ibrahim alivyokuwa anaishi kama mpitaji. Na sisi wote ni watoto wa Ibrahimu, na kama ni mtoto wa Ibrahimu lazima uzitende kazi za Ibrahimu. Mungu alimpenda Ibrahimu, akumpenda mtu fulani alikuwa pale Babeli, kwa sababu alimpenda kwa imani yake, na kwa imani yake akahesabiwa haki. Vile vile na kwa imani yako wewe kwa Kristo ndivyo utakavyoweza kuhesabiwa haki ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kubali fundisho hili ambalo Mungu anakufundisha, uishi kwa imani. Usipende kuishi kwa kuonaona. Ukipenda kuishi kwa kuonaona, safari yako itakuwa ni fupi. Hata Mungu akikwambia, mwanangu, nimekuahidi kwamba nitakupa mtoto, umekaa tasa muda mrefu, nitakupa mtoto wa kike mwakani. Atakupa mtoto wa kike, anakuambia tu hivyo. Alafu nashangaa zinapita miaka, siku zinakwenda, kwa sababu huna imani ndani ya moyo wako na kuamini kwamba Mungu anaweza akatenda makuu zaidi ya yale unayofikiria. Unavunjika moyo, unaacha. Hiyo ni mbaya sana. Au Mungu anaweza kukupa kitu kingine kabla akili kuja. Au anaweza kupitia katika matatizo leo ili mema aje mbeleni. Ukishaona Mungu anakuahidia kitu kizuri mbeleni, ujue kuna kibaya kitapita hapa katikati. Ujiandae tu. Hiyo ni tabia ambayo Mungu pia anayo. Aliwaambia Wanaisraeli mnaenda katika nchi ya ahadi, lakini hapa hakuambia ni kitu gani mtakutana nacho hapa katikati. Kwa wale walikuwa wanaona ile nchi ya ahadi, wale ambao walikuwa na imani waliweza kustahimili yale majaribu katikati, wakina Yoshua na kina Caleb. Lakini kuna watu ambao wenyewe wakafika tu pale wakaona tu majaribu, jua kali, wakaanza kunung'unikia Mungu, Mungu akawafyekela mbali.
Japo kwa aliahidi kwamba mtaenda huko, wametoka vizuri lakini hamjafika. Umekosa imani kwa Mungu kwa sababu huoni mbele mwishoni utakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kuona mbele. Mungu anaweza kutambulisha kibaya hapa katikati, ukasema Mungu kaniacha, Mungu yuko na mimi, alafu unamwacha Yesu. Hicho kitu kiache kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri mmoja Mungu alimwahidia jambo, akamwambia kwa namuomba Bwana ampe mtoto, ampe mtoto. Alitamani sana apate mtoto. Basi Mungu akamwambia mke wako atapata mimba na atazaa mtoto wa kiume na utamuita jina Joseph. Basi na hofu yake ilikuwa ni kwamba alienda kuambia na madaktari kwamba mke wako hawezi kuzaa tena. Hata akizaa basi atazaa mara moja tu. Baada ya kuzaa hapo, kwa sababu ameshafanyia operation nyingi, tumbo lake litafungwa asiweze kuzaa tena. Kwa hiyo basi akamwamini Mungu, na kweli baada ya kipindi fulani akaona mke wake kapata mimba. Akamshukuru Mungu. Akasema, Mungu nakushukuru kwa kuwa umeniletea Joseph. Kwa hiyo akaenda akanunua nguo zake za watoto wa kiume, akaenda akazihifadhi, akaenda kuwatangazia na watumishi wenzake, Bwana amesikia sauti yangu. Sasa mke wangu akishazaa basi hatazaa tena, na yule aliyeniambia Mungu anakuja. Kufika siku kwa siku, kashawaambia wahubiri wenzake wote na watumishi wenzake kwamba sasa hali ya Mungu jamani inaenda kutimia. Bwana amemtimizia mtoto atazaliwa, ataitwa fulani. Mtoto kule kazaliwa, lakini kwa bahati mbaya akaja mtoto wa kike. Watu wakasema yule nabii wa uongo kazuka duniani. Yule nabii wa uongo kazuka duniani. Naye mwenyewe aliugua mara kwanza, akasema Mungu sasa mbona kama au niliona vibaya. Watu wakaanza kumdhihaki. Wewe bwana, ulimsikia Mungu alikwambia Joseph au Josephine? Kwa hiyo dhihaka zikaja, nabii wa uongo. Alafu namsikiliza yule nabii gani huyu? Kwa hiyo aliendelea kubaki vile tu. Lakini baadaye alimwamini Mungu, akasema Mungu aliniahidi, lakini kumbe Mungu alizungumzia kweli atampa, lakini sio kama unavyotazamia wewe. Akasubiri, akawa anaisha labda mke wake hatapata tena ujauzito kwa sababu kashazaa mara moja. Lakini kikapita tena kipindi, akashangaa mke wake kapata ujauzito, alafu akamzaa mtoto wa kiume, afu Mungu akamwambia huyu ndio Joseph nilikuwa nasema. Haleluya. Lakini angesema pale pale, wah, huyu Mungu gani huyu? Kwanza sitaki tena kumwamini Mungu, sitaki kufanya nini nini. Kama usijaribu kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatoi taarifa mambo yake. Yaani hatoi taarifa. Ukikaa usubirie Mungu aanze kukudokeza kila kitu, hilo jambo usijaribu kulifanya. Mwisho wa siku utakuwa disappointed. Kama Yohana alipokuwa disappointed. Yohana anaonyeshwa na Mungu. Huyu unamuona huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi za ulimwengu. Ndiye mwokozi wa ulimwengu. Mpaka akaambia baadhi ya mitume wanafunzi wake, mfuateni. Andrea na Yohana akamfuata Yesu. Akahubiria watu yule pale, yule pale, yule pale. Sasa na yeye akaanza kuweka matazamio yake hapo. Huyu siku moja sasa anaenda sasa, moja tumwangalie, anaenda sasa kumpindua Herode hapo. Akaenda kuvaa ile taji ile la kifalme pale, akaenda kuchukua na ile fimbo. Sababu si ndio atachukua dhambi ulimwengu huyu. Huyu si ndio mfalme wa Wayahudi huyu huyu. Kumbe hajui mpango wa Mungu ulikuwaje. Anashangaa Yesu ndo kwanza anakaa na watu maskini. Yesu ndo kwanza yuko mbali na siasa. Yesu ndo kwanza anaombea maadui zake. Huyu ni kweli huyu, au tumtazamie mwingine? Akawatuma watu, ndio huyu au tumtazamie mwingine? Ah, huyu atakuwa ni mwingine huyu. Tumtazamie mwingine. Yesu akamwambia Yohana, mnaoona na kuyasikia. Pofu anaona, wafu wanafufuliwa, watu wanahubiriwa habari njema. Ndio kitu ambacho cha kwanza kimenileta duniani. Hivyo vingine kwa baadaye. Kumbe unabii unamzungumzia Yesu, unamzungumzia kuja kwake kwa kwanza na kuja kwake kwa pili. Anaposema atakuja kama mfalme, ataketi katika kiti cha enzi cha Daudi. Alikuwa anazungumzia kuja kwa pili ambapo kutakuja kweli huko. Atakapokuja kama mfalme wa wafalme kule, aje tena kama mwana-kondoo, aje tena na sura unyonge. Atakuja kama mfalme anayemiliki. Kwa hiyo sasa yeye anataka mix vyote vile kwa wakati mmoja. Inakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine kuna maneno Mungu atazungumza na wewe kabisa, alafu utaona mpaka unaenda kwa kababu uje kuyaona.